Jina langu ni Sunday Shomari, na hapa Marekani wakati huu wafanyakazi wengi wanafanya kazi zao wakiwa majumbani, hii ikiwa na maana wanatumia teknolojia zaidi na kuwa na uhuru wa kuweza kufanya kazi bila kwenda maofisini, na wengi wanafanya kazi zaidi ya moja na kujitafutia kazi mbalimbali. Hebu basi tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Kutembeza mbwa ni moja ya kazi 12 za William Neha. Mwenyeji huyu wa Washington DC anasema aliacha kazi ya ofisini miaka kadhaa iliyopita. Sasa anatumia simu za kisasa, smartphones, kutafuta kazi ambazo zinampa uhuru zaidi.
Presently, I just make money through apps on my phone.
Kwa sasa natengeneza fedha kwa kutumia apps za simu yangu.
My phone has essentially become the Swiss Army knife of income.
Simu yangu sasa imegeuka sehemu ya kutengeneza fedha.
So I'm actively signed up on over a dozen different apps.
Kwa sasa nimejiandikisha katika darzeni ya apps mbalimbali.
And right now I make money collecting scooters and walking dogs.
Natengeneza fedha kwa kukusanya baiskeli za umeme na kutembeza mbwa.
Make money collecting scooters and walking dogs.
Neha ni sehemu ya idadi inayoongezeka ya watu ambao wataalamu wanaita uchumi wa kutumia teknolojia. Takwimu za serikali za Marekani zinasema kulikuwa na karibu wafanyakazi milioni 2 wa kujitegemea wanaotumia teknolojia kwa mwaka 2016. Neha anasema apps zinampa mahitaji yake kwa kazi zake. Kwa mfano, app ya kutembeza mbwa inawasaidia wamiliki kufuatilia wanyama wao.
Hey.
Kwa siku hii anatengeneza takribani $100 kwa kazi yake ya kutembeza mbwa. Kwa sasa amesimama kulipisha baiskeli za umeme. William anaweza kuweka mpaka baiskeli za umeme 30 katika gari yake. Anakusanya takriban baiskeli 20 usiku na 13 wakati wa mchana, ambapo anajipatia kama $200. Miaka mitatu baada ya kuacha kazi yake ofisini, Neha hajutii uamuzi wake na anatarajia kuendelea na namna yake ya kujipatia kipato. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Na wakulima wa Marekani wanasubiri kwa hamu na pengine kuishia uvumilivu, wakisubiri juu ya kura itakayopigwa hapa katika bunge la Marekani itakaamua hatima ya biashara zao. Nini kitakachotokea? Tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire kwa taarifa kamili.
Mkulima Pam Johnson, badala ya kusimamia mifugo pamoja na familia yake katika shamba lao huko Floyd, Iowa, angependa aone matrekta kwenye mashamba yao.
I look outside at the weather and how we should be,
Naangalia nje jinsi hali ya hewa ilivyo na jinsi tungekuwa tunapanda mazao ili kupata mavuno makubwa mwaka huu, lakini kwa namna fulani tumekwama.
Hatujakwama kwa sababu ya hali ya hewa mbaya, Johnson anasema. Amekwamishwa kutokana na makubaliano ya kibiashara yenye changamoto nzito, ikiwa ni pamoja na ushuru. Kwa hiyo badala ya kungoja mashamba yakauke maji, Johnson aliingia barabarani.
because I thought it was really important to make sure that I got my voice heard and the voice of other farmers about how important trade is to us and how the tariffs are hurting us, how important trade is to us and how the tariffs are hurting us.
Nafikiri ilikuwa ni bora kutumia muda wangu kuondoka shambani wakati wa misimu upandaji mazao na kuongea na wabunge na maseneta juu ya masuala gani ni muhimu kwetu.
Msafara wa magari kwa ajili ya biashara ni sehemu ya magari yenye mabango yaliyodhaminiwa na wakulima wanaotaka biashara huru. Safari yao nchi nzima. Wakati wa kikao cha bunge cha hivi karibuni, waliangazia umuhimu wa kurekebisha mkataba wa biashara kati ya Marekani, Kanada na Mexico. Mpango wa msafara wa magari kwa ajili ya biashara ni jambo la muhimu sana kwa Angela Hoffman Marshall. Anamiliki ranchi huko Wyoming ambapo kazi zao zimetibuliwa kutokana na kutofahamu hatima ya swala la ushuru na mashauriano yanayoendelea ya biashara.
Iowa businesses have paid an extra $73 million in import tariffs.
Katika moja ya vituo vya msafara huo wa magari, Pam Johnson alielezea wasiwasi wake moja kwa moja wa maseneta wake kuhusu uwezekano kupitishwa kwa mkataba wa USMCA. Seneta Mrepublican John Ernest wa Iowa kuhakikishia Johnson na kundi jingine la wafanyabiashara na wakulima. Mkulima Pam Johnson anasema uoga wake mwingine ni kutokuwa na udhibiti wa hali ya hewa. Anachotaka yeye na familia yake ni siku chache za kuwepo jua ili mashamba yawe makavu bila ya kujali ushuru au mikataba ya biashara. Wanachotaka ni mazao mazuri na soko la kuyauza.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tutakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii kutoka hapa jiji kuu la Marekani. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.